Na Shirazi Association zilipoungana na kuunda chama kimoja Afro Shirazi Party, hapakuwa na sikukuu yoyote. Lakini leo, siku ya kuanzisha Chama cha Mapinduzi, tumethubutu kupiga mbiu. Tumekaribisha wajumbe kutoka vyama vingine vingi vya kijamaa na tumewapokea wageni kutoka nchi nyingi za kirafiki. Kwa kitendo hiki tumejishtaki wenyewe hadharani. Kama TANU ingeshindwa kutimiza shabaha zake za kuleta uhuru, lisingekuwa jambo la aibu kwa wale waliokutana kimya kimya mjini Dar es Salaam na kuunda chama chenye shabaha hiyo. Kama ASP ingegawanyika au ingeruhusu hila na mbinu za sultani zivunje nguvu zake, waanzishi wa chama hicho wasingeweza kusutwa kwa kujigamba kwao. Katika vyama vyote hivyo viwili, wale walioshiriki kuviunda walikuwa wamejitolea nafsi zao kufanya kazi ngumu na ya kihistoria. Kama wangeshindwa, kazi hiyo hiyo ingeweza kushikwa na watu wengine na vyama vingine. Waanzishi wa TANU na waanzishi wa ASP wangepata heshima yao ya kujaribu, na wengine wangejifunza kutokana na ujuzi wao na vile vile kutokana na makosa yao. Lakini sisi tunathubutu kutangaza kuundwa kwa Chama cha Mapinduzi na kusherehekea kitendo hicho kuwa ni kitendo cha mafanikio. Vile vile kila Mtanzania ambaye leo anajitangaza kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anatangaza ahadi yake ya kuwa mwaminifu kwa chama na kufanya juhudi kukisaidia Chama cha Mapinduzi kutimiza shabaha zake. Maana tunatangaza shabaha hizi kwa watu wote duniani, na wakati huo huo tunajitangaza hadharani kwamba sisi ndiyo Chama cha Mapinduzi na kwamba Chama cha Mapinduzi ndiyo sisi. Tumethubutu kuyafanya hayo na tuna haki ya kuthubutu. Muungano wa TANU na ASP ni muungano wa vyama vikubwa viwili vyenye uwezo na mafanikio. Kila kimoja kilikuwa chama chenye mamlaka ya mwisho katika eneo lake. Kila kimoja kilikuwa kinatambua kazi yake iliyobaki. Kila kimoja kilipendwa na kuaminiwa na maelfu ya wanachama wake baada ya kukitumikia kwa muda wote huo wa miaka 20 au hata zaidi. Vyama vyote viwili, TANU na ASP, vilikuwa ni vyama vyenye uhai na vyama vyenye uwezo. Maelfu ya wanachama walijitolea kuvitumikia maisha yao yote, na wengine walikuwa wakifanyia kazi ama za kuchaguliwa au za kuteuliwa, na sasa hawana hakika kama wataendelea na kazi hizo baada ya kuunganisha vyama vyetu. Kwa hiyo kujitolea kwa hiari kwa vyama vya TANU na ASP kukipisha chama kipya ni ushindi wa msimamo wa kimapinduzi Katika mapambano yake na msimamo wa ubinafsi na upinga mapinduzi. Ni ushahidi wa vitendo vya watu wanaoshikilia msingi wa huduma. Haitoshi kusema daima, lakini kwa maneno matupu, kwamba umoja ni nguvu. Lazima tuthibitishe kwa vitendo vyetu kwamba tunaamini kweli kuwa umoja ni nguvu. Kinapotendwa kitendo cha kimapinduzi kama hicho, wanaokitenda wana haki ya kukitangaza na wana haki ya kukisherehekea. Kuanzisha Chama cha Mapinduzi ni dalili ya dhahiri inayoonyesha kuwa watu wa Tanzania wamekusudia kwa dhati kutimiza shabaha yao ya kujenga nguvu za kijamaa. Shabaha hiyo ina maana zaidi kwetu sisi na kwa vizazi vyetu kuliko chama chochote, hata kama chama hicho kimefanya kazi kubwa huko nyuma. Hatuwezi kuishi kwa kutazama nyuma, lazima tuishi kwa kutazama mbele tunakokwenda. Kwa hiyo fikra njema za TANU na ASP sasa zimehamishiwa katika chombo kikubwa zaidi kuliko TANU na kuliko ASP peke yake, na chombo ambacho kitatufaa zaidi katika mahitaji yetu ya siku za mbele. Kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi ni kitendo cha watu waliodhamiria kuleta mapinduzi katika maisha yao kwa utaratibu mzuri na kwa njia ya uamuzi wa makusudi wa wananchi wenyewe. Chama cha Mapinduzi kimeanzishwa kwa uamuzi wa kidemokrasi, na Chama cha Mapinduzi kitakuwa ni chama cha kidemokrasi. Kazi zake ni ngumu, zitahitaji moyo na kujitolea kwa wanachama na rafiki zake kila siku. TANU iliwaongoza wananchi wa Tanzania bara kufikia uhuru kwa njia ya siasa na kufikia lengo la kuleta ujamaa. ASP iliwaongoza wananchi wa Tanzania visiwani kupata uhuru kwa njia ya siasa pia, lakini hatima yake wakalazimika kufanya mapinduzi. Kazi hizi zilikuwa ngumu, zilizohitaji moyo, na wakati mwingine zilikuwa kazi za kutisha, lakini vile vile zilikuwa kazi za kusisimua. Maana mkoloni alikuwa ni adui wa nje na alikuwa ni adui anayeonekana. Lazima Chama cha Mapinduzi kiendelee kupambana na ukoloni mamboleo, kazi ambayo TANU na ASP ilikuwa imekwisha kuianza. Lakini pia lazima Chama cha Mapinduzi kiwaongoze wananchi wa Tanzania katika kazi ngumu zaidi kuliko hiyo iliyotangulia, mapambano ya kuleta uhuru wa ndani ya Tanzania, uhuru wa kila mwananchi binafsi, sio uhuru wa nchi tu kama huu tuliokwisha kuupata. Chama chetu kipya kinapaswa kuongoza katika juhudi za maendeleo ya uchumi, za haki za uchumi na za uhuru wa kweli wa kila binadamu ndani ya misingi ya nchi ambayo imani yake ni usawa, heshima na ushirikiano wa binadamu wote. Hakuna jambo lolote katika mapambano yetu ya siku za nyuma ambalo ni gumu kama kazi hii ambayo tumetangaza hadharani kuwa tunaianza. TANU na ASP vimeweka msingi. Vyama hivi viwili vimeleta uhuru wa kisiasa katika Jamhuri yetu ya Muungano, vimenyakua uchumi wa nchi yetu kutoka katika mikono ya mabepari Ambao walikuwa wakitunyonya kutoka humu humu nchini, na vimeweka vyombo ambavyo ni vya lazima kwa kujengea nchi ya kijamaa na nchi ya kidemokrasia. Lakini kazi yenyewe ya kujenga ujamaa haijaisha. Hii ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Maana ujamaa sio suala la utaratibu tu au la kuweka vyombo vya umma peke yake. Ujamaa pia ni tabia na vitendo. Ujamaa ni uhusiano wa mtu na mtu na mtu na umma, ni usawa na utu, ni kuheshimu na kuheshimiana, ni haki na ni wajibu. Na mambo haya hayapatikani kwa amri wala kwa sheria, yatakuzwa tu kwa uongozi bora na mifano mizuri.
Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyasema hayo Februari 5 mwaka 1977 wakati wa sherehe za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.